Teachkrest. Je, asili ya lugha ilikuwa gani? Lugha ilichimbuka kutoka wapi? Hili ni suala la kimsingi katika kuelewa binadamu na wanyama wengine. Wanasema kuna maswali ambayo watu walikuwa wanajiuliza kuhusu lugha, na baadhi ilikuwa ni asili ya lugha. Unapata kwamba katika jamii zingine hata wanaanza kuwa na hadithi zinazoelezea chimbuko la lugha au vitu fulani, na hayo ndiyo tutakayoangalia kwa undani. Kuna maoni mengi ambayo yametolewa kueleza asili ya lugha na mapendekezo ya nadharia kadhaa kueleza chimbuko la lugha. Mwanzo kabisa kulikuwa na nadharia ya kale. Kulingana na nadharia ya kale, ilijumuisha nadharia za kidini na masimulizi kuhusu asili ya lugha. Lugha iliweza kuhusishwa na Mungu katika mujibu wa imani ya Kikristo na Kiyahudi. Unapata kwamba kwa mfano katika dini ya Kiislamu wanaamini kwamba Kiarabu ilikuwa ni lugha ambayo ina ya mbinguni inayopendwa. Kwa mfano ukiangalia katika Biblia Yona 1:1 inasema hapo Mungu aliweza kuumba dunia, hapakuwa na chochote, ila aliweza kuumba kutokana na kuzungumza. Hivyo lugha ilitokana na fanyiko la kidini. Aidha, mawazo yanajitokeza kuwa kabla hata ulimwengu kuumbwa lugha ilikuwapo. Sasa Mungu tunaambiwa kwamba hata katika nadharia ya utunzi kwamba Mungu aliweza kuumba kutokana na kutamka tu tamko, akasema na likawa. Haya, pia tunaona kwamba majina ambayo Adamu aliwapa wanyama hayakuwa ya kinasibu, ila yaliingiliana vizuri na kitajwa. Sababu kuu ya lugha ilikuwa ni kuwasiliana. Nadharia hii ilikuwa inaingiliana sana na sifa za kimiujiza na pia kimazingaombwe ambao huhusishwa katika tamaduni mbalimbali kwa mazungumzo ya watu ili kujiepusha na uovu na kuleta bahati nzuri. Tuliangalia kama pale tulipokuwa tukiangalia historia ya isimu, tuliona kama katika enzi ya Wahindi kulikuwa na wale makuhani ambao waliona kwamba lazima wangetunza ile Sanskrit kwa sababu ndio ingeweza kuwezesha kufanya sherehe fulani ili kujiepusha na maovu, ama pia iweze kuleta bahati nzuri. Hivyo maneno yana lugha fulani, yana nguvu fulani, na hivyo hutumiwa kumshtaki mtu anapokutusi, kuapiza, unaweza kubariki, unaweza kuendesha sala na kuzungumza. Wanasema kwa kizungu kwamba there is power in word. What you confess is what you possess. Hivyo tunaona kwamba maneno yanachukuliwa kuwa na nguvu, na hivyo ndo maana yanaweza kutumiwa kwa shughuli kama vile kushtaki mtu, kuapiza, kubariki na kadhalika. Na pia tunaambiwa Mungu tu ndiye anayeweza kujibainisha anapoitwa. Aidha tunaona kwamba maneno mengi ni mwiko kuyataja katika tamaduni mbalimbali, haswa tuseme tu kuna kuwa na mambo ambayo ni mwiko, tabu. Kwa mfano mambo kuhusu ngono, vitu kama LGBTQ na kadhalika. Hivyo pia tunaweza kuona kulikuwa na kukataza au kukanya kutaja jina la Mungu bure. Do not use my name in vain. Eh? So ulikuwa unapata kama ni Wayahudi na Wakristo walikuwa wanaamini kwamba jina la Mungu lina nguvu, hivyo si vyema kulitajataja kila wakati. Aidha pia tunaona lugha ina nguvu, hivyo basi asili yake ni Mungu. Kisha pia kutokana na nadharia ya ukale tunaona kwamba lugha moja ilikuwepo Kabla ya kuanguka kwa mnara wa Babeli. Na Mungu ndiye tu aliyefanya pakawa na kuchanganyikiwa hadi kukazuka kwa ndimi tofauti tofauti. Unajua kuna watu walikuwa wanauliza mbona kulitokea na lugha tofauti tofauti. Hivyo tunaona ni kule baada ya mnara wa Babeli kuanguka ndipo ndimi tofauti tofauti zikazuka. Swala ambalo limepelekea utafiti ili kugundua sifa bia za lugha, labda zilikuwa zinafanana kabla ya kuwepo. Ona kwamba hata Yesu alipowaacha wanafunzi wake aliwaahidi kwamba atawatumia mtu ambaye angesaidia, an helper. Na wanapokuja unapata Roho Mtakatifu alipowaingia waliweza kuongea katika ndimi. Upate labda mtu alikuwa Myunani, sasa anaweza kuongea hata Kigiriki, anaweza kuongea lugha za Kiafrika, unaona. Haya. Pia tukiangalia katika utamaduni wa Kihindi, lugha ilitolewa na Sarasvati ambaye alikuwa ni mke wa Brahma, muumba. Na pia tunaona kwamba ugunduzi wa tofauti ya lugha ya ibada na ya kawaida, kulikuwa na tofauti kama nilivyofika kusema pale awali. Hivyo kupelekea uchunguzi wa lugha ya kwanza na hivyo kuandika Sanskrit. Pia ukiangalia katika utamaduni wa Misri, kuna mtu kama Mungu wa Misri ambaye anaitwa Thoth, ndiye aliyeasisi mazungumzo na maandishi. Ukiangalia katika utamaduni wa Babilonia, wao wanaona kwamba lugha ilitoka kwa mungu wao ambaye anaitwa Nabu. Wachina nao wanaamini kwamba Kasa, yani turtle, mwenye maandishi mgongoni ndiye aliyetumwa toka mbinguni kuwatolea maandishi. Unaona? Hivyo kila jamii pale za kikale walikuwa na imani tofauti tofauti. Na mambo katika nadharia hii yanayojitokeza kwamba lugha hutokea ghafla, lugha huhusishwa na majina au kuvipa vitu majina. Kulikuwa na lugha zote zilikuwa na chanzo kimoja, na pia huwezi kuthibitisha au kukanusha nadharia hizi, kwani kuwepo kwa Mungu hakuwezi kupimwa kisayansi. Hivyo tulikuwa tunasema kwamba zamani walikuwa wanatumia hisia na mielekeo. Na hivyo basi hutegemea ina imani za mtu ambazo tuseme tu hazina msingi katika mahitimisho ya kisayansi. Hivyo basi hapana mashiko kulingana na nadharia hiyo. Tukiangalia wengine kama Herodotus, kuna Phrygian ambaye ni Mturuki. Yeye aliona kwamba kutokana na jaribio la Farao wa Misri, kulikuwa na utafiti wa mfalme James wa nne kutoka Scotland, kuna Kiebrania, kuna watoto wa kutengwa kwenye vibanda milimani palipopweke ambapo walihudumiwa na bubu. Pia kulikuwa na kuzusha sauti wao wenyewe kuzungumza. Kulikuwa na Andrea ambaye alikuwa Mswidi. Kuna wanaisimu tofauti kama Bekanas kutoka Ujerumani ambaye aliweza kuona kwamba Mungu huwezesha Agano la Kale kutafsiriwa toka Kijerumani hadi Kiebrania. Pia kuna nadharia ya kimazingira. Katika nadharia ya kimazingira pana uyakinifu kwa kiwango fulani. Lugha ilitokana na maingiliano ya binadamu na mazingira yake. Hali ya kutegemea hubidi mawasiliano, hivyo kujifunza lugha kama chombo cha mawasiliano. Katika nadharia hiyo tunapata katika kipindi cha kimazingira tunapata nadharia ya bow wow, ama tuseme tanakali au kionomatopeia. Hapa ni kutokana na mlio wa mbwa wo wo. Na muhimili wake wanasema kwamba lugha ya binadamu imechipuka kutokana Kwa sauti asilia zinazopatikana katika mazingira anamoishi. Kwa mfano utapata mtoto kutokana na kule kunyonya inatoa sauti mwa, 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 mwa. Utapata anayoita mzazi wake wa kike kama mama, mama, mama. Hivyo maneno ya kwanza ya lugha yalikuwa ya sauti alizosikia binadamu, labda milio ya wanyama, milio ya ndege, milio ya mto, tufani na kadhalika. Japo maneno fulani katika lugha ni ya kionomatopea, tunaelewa kwamba ni vigumu kuelewa jinsi mambo ya kidhahania yanavyoshughulikiwa na nadharia hii. Hivyo nadharia hii haina mashiko tunapotaka kuongelea maneno ambayo yana ni kidhahania, arbitrarily. Haya, pia katika kipindi cha kimazingira kuna nadharia ya boho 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 boho. Haya ni maneno ya kwanza ya lugha yaliyotokana na miguno au milio ya kihisia kama vile uchungu, ouch, ikiwa una mshangao, ala, hasira, kama ni furaha kulikuwa na milio ambayo unatoa. So hapa kulikuwa na matumizi ya lugha hii ili kudanganya, na ikawa ni chanzo cha uongo. Labda mtoto anataka kuja karibu na tuseme nini, kisu, ama tuseme taa, kandili na ina joto. Utaanza kumdanganya, unakaribisha kidole chako kisha unaona hapo ndio uongo ulianza. Hivyo panakuwa na makuzi ya mfumo huu kudhibiti mambo yote. Na pia ina muhimili kwamba pana sauti zinazodhihirisha hisia mbalimbali, lakini pana upungufu. Kwa nini? Si nyingi katika lugha. Tukiangalia nadharia nyingine katika kipindi cha kimazingira ni nadharia ya ding dong. Ding dong, ding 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 ding. So hapa sauti za lugha zimetokana na uhusiano uliopo baina ya ishara na sauti zinazotolewa. Miondoko na ishara ziliweza kutumiwa kwa namna ya kuwasiliana hapo zamani, lakini haiwezekani kwa giza au pale ambapo mikono imeshika silaha. Labda unataka kumsalimia mtu, umepata kwamba una kitu mkononi, huwezi kufanikisha kuwasiliana. Hivyo kulipelekea uvumbuzi wa mfumo mwingine wa mawasiliano. Na pakawa na ishara zikatolewa kwa mkono zikaelekezwa kwenye ala za matamshi. Ikawa sasa hata hatuwezi tumia labda kichwa ambapo ungeweza kukataa ama kukubali ukitumia kichwa kwa sababu huenda una kazi zingine. Hivyo pakawa na kule kuvumbua muundo ambao ulitumia ishara za matamshi kama ala za matamshi kama mdomo, ulimi na kadhalika. Unajua kitambo ilikuwa kama mfano nataka kusema kwa heri, bye, unaona tu mkono unavyoenda unapomwaga mtu. Pia tunaona pale kulikuwa na miondoko ama uzungumzaji bubu. Hapa kulikuwa na uhusiano baina ya mwendo wa ala za sauti na miondoko iliyotumiwa. Na miondoko hiyo huwa sawa na lugha utotoni. Kwa mfano mtoto akiwa mdogo akitaka kitu, unaona tu kutokana na matendo yake. Pia huathiriwa na njia sawa ikiwa mtu amepata madhara ya ubongo. Pia huwasilisha baadhi ya ujumbe. Unaweza kutumia nadharia hiyo kuwasilisha ujumbe. Pia huweza kufanywa ili kusisitiza jambo. Labda unakataa, unasema naam, pia unaweza kusisitiza kwa kutumia ishara. Pia huweza kuiga umbo, mwendo, ili kuleta maana fiche. Aidha inatangulia maneno kuonyesha kuwa mzungumzaji ameshindwa kupata maneno mwafaka kwa haraka ili kueleza dhana alizonazo akilini. Wakati mwingine unapata ulikuwa unazungumza labda lugha si yako ya ambayo hauna umilisi kabisa. Unaendelea kuzungumza kisha umelemewa ama umekosa msamiati kwa haraka, huenda ukatumia ishara ili kufanikisha mawasiliano. Pia.
Pia kulikuwa na nadharia ya Yoheho ambayo inahusisha sauti za miguno ya watu, click sounds. Kwa mfano tunajua kuna the Khoisans of South Africa ambao wanatumia click sounds. So hapo tunaelewa kwamba kutokana na nadharia hii, chanzo cha lugha ilikuwa ni miguno ya watu wengi waliofanya kazi pamoja. Sauti za watu wanaobeba vitu vizito wakiongozwa namna ya kuguna. Sauti zilihusishwa na vitendo, zikawa ni majina ya vitendo hivyo. Ubora wa nadharia hii ni kwamba pana maendeleo ya lugha ya binadamu yamewezeshwa katika muktadha wa kijamii, lakini pana upungufu, na upungufu huo ni kwamba wanyama wa familia ya nyani wamekuwa wakitoa miguno katika jamii zao, lakini hawana uwezo wa kuzungumza. Hivyo pana upungufu pale tunapotumia nadharia ya yo he ho. Tukiangalia kipindi cha sasa ama usasa, hapa tunaangalia nadharia za kisayansi ambazo tulikuwa tumeshazichunguza mwanzoni. Na tukasema kibiolojia, biolojia ndio msingi wa kuchipuka na kukua kwa lugha. Kwa mfano, kuishi mtini na kuenda kwa mikono na miguu. Kwa nini? Watu mwanzo walikuwa quadrupedal. Hapa ni kama tunajaribu kuongelea the evolution theory ambayo ilidokezwa au kuasisiwa na Charles Darwin. Anasema kwamba watu walipokuwa wakiishi mitini waliweza kwenda na mikono na miguu. Na kadri muda ulivyosonga kukawa na mabadiliko ya kimazingira, ikahitaji waweze kusimama wima na kwenda kwa miguu. Sasa wakawa bipedal. Kisha mikono ikawa huru kufanya kazi nyingine, kwa sababu sasa haikuwa inashikilia ardhi ili kufanikisha mwendo. Hivi sasa mikono ilikuwa huru na pia ubongo ukazidi kuwa zaidi kutokana na labda yale mawasiliano. Na hapa tunaona kwamba tofauti kubwa pana tofauti kubwa kati ya binadamu na wanyama. Binadamu ameweza kuzaliwa na uwezo wa kufahamu lugha ambayo ipo akilini mwake. Hujazaliwa nayo lakini unaweza kujifunza. Na pia muhimili wa nadharia ya kisayansi ni kwamba maendeleo ya lugha yanahusiana na mabadiliko ya kimaumbile ya binadamu. Kutokana from Neanderthal hadi sasa tuko Homo sapiens sapiens. Sifa alizozipata mwanadamu katika mabadiliko yake ili kuwezesha uzungumzi yalikuwa ni yafuatayo. Meno yaliweza kusimama wima na sio kujipinda, hivyo kufanikisha kutamka au kutoa vitamko au zile sauti. Kwa mfano sauti za meno kuna fa, v, tha na kadhalika. Aidha pia midomo iliweza kuwa na misuli mingi, yani muscles zikawa tele, hivyo kutembeza midomo kwa urahisi na hivyo kufanikisha kuweza kuzungumza. Pia kinywa kilikuwa kidogo na kufunguka na kufunguka kwa urahisi, hivyo kufanikisha matamshi. Pia pana ulimi unaweza kupindwa kwa njia tofauti ili kutoa sauti mbalimbali. Kwa mfano ukitamka o, a, e, i, o, u, unaona kwamba ulimi unaweza kujipinda njia tofauti. Pia pakawa na nyuzi za sauti au za glota zilizoko chini zikilinganishwa na za wanyama kama nyani. Na hivyo kutokana na umbile hili mwanadamu aliweza kupata uwezo wa kuwasiliana, wa kuwa na lugha. Hivyo pakawa na sauti huna na siguna. Kwa nini? Koromeo hiyo iliyo juu ya nyuzi za sauti ikawa ni ndefu na kuvurumisha sauti. So unapata kwamba baada ya hewa kutoka mapafuni inaweza kuvurumishwa hadi kutoka nje. Pia ubongo wa binadamu umegawanyika katika sehemu na sehemu hizo Huwa na kazi maalum. Mfano, upande wa kushoto huongoza dhima ya matumizi ya lugha, uchanganuzi, matumizi ya vifaa na kadhalika. Nadharia ya kisayansi imejengwa kwa misingi ya maendeleo na mabadiliko. Hivyo kumwezesha binadamu kutumia lugha yenye uzito zaidi. Labda unaweza kuulizwa ufafanue nadharia inaweza kueleza kikamilifu asili ya lugha. Je, utaweza kutumia nadharia ya kikale? Je, utatumia nadharia ya kimazingira? Ama unaweza kutumia nadharia ya kisayansi? Wewe ndio utaona. Hivyo unajaribu kuhakiki upungufu wa nadharia hizo na pia ubora wao. Pia kuna wengine wanaweza kuuliza, je, ni kweli kwamba watoto wote duniani hujifunza lugha kwa namna moja tu ama? Kufikia hapo tumeweza kujifunza kuhusu asili ya lugha ambayo inatofautiana na asili ya isimu. Hadi wakati mwingine, kwa heri.